Tumesikia kwamba Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili, ambaye ni mtakatifu sasa, kama tunavyojua, alikuwa ni mtu wa tafakari za kina, akiwa anatafakari juu ya siri za wokovu wetu na hasa siri ya upadri ambayo nayo imefichwa katika moyo wa Mungu, moyo wa Yesu tangu milele. Aliona kwamba kutakaswa kwa mapadri kutatoka huko huko kwa huo moyo uliojaa kila fadhila ya wokovu. Neema zote za utakaso ziko katika moyo wa Yesu. Na akapenda sana siku hii iwe ni siku ya tafakari na siku ya sala kwa mapadri wote kiulimwengu, wakiombewa hasa, wakiomba na kuombewa hiyo tunu, hiyo fadhila kubwa ya kuwa katika hali ya utakaso. Watakaswe daima, yaani tutakaswe sisi daima, tuongee juu ya sisi, maana ndio sisi wenyewe. Tutakaswe daima, tuwe vyombo vinavyong'aa, ili tuweze kwa kutumia nyenzo za kiwokovu ambazo zimekabidhiwa kwetu pia, kama vile sala, sakramenti, neno la Mungu na mashauri ya kiroho. Tukitumia nyenzo hizo hizo tuweze kuwatakasa wengine, maana wote ambao wamebatizwa katika Kristo na tukapata sakramenti ya kipaimara, tukaimarishwa na Roho Mtakatifu, tukafanywa kuwa vyombo vya Roho Mtakatifu, tunapaswa daima kuwa katika hali hiyo ya uangavu, hali hiyo ya utakatifu, hali hiyo ya mng'ao wa mbingu, mng'ao wa kiinjili, ili sasa ulimwengu uweze kuona kwamba kuna kitu cha pekee katika ulimwengu huu na kinaonekana hasa kwa mapadri na kwa wale wengine wote waliowekwa wakfu, lakini pia kwa wabatizwa wote, maana na wao wameshiriki neema hiyo ya utakaso kwa namna ya pekee. Tutakaofanya wengine waweze kutakaswa ni sisi kwa kutumia nyenzo hizo za kiwokovu ambazo tumekabidhiwa sisi mapadri. Tusitunze, tusiadhimishe na tusigawe. Tusitunze, tusiadhimishe na tusigawe kwa ajili ya wokovu wa wengine, ili wao pia wajazwe na siri za wokovu kama sisi. Sasa hapo, hii sherehe ni ya maana sana kwetu, na ni vizuri kama pia